Yes bana, uhali gani mdau wa soka, karibu tena. Hii ni Anga TV. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuangazia taarifa zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Sasa kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako, na moja kwa moja utakuwa ukipata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini itakuwa ni vyema zaidi ukiacha komenti yako hapo chini kwamba unaitazama Anga TV ukiwa mkoa gani ama nchi gani, kokote kule ambako Anga TV nakufikia, basi usisite kuacha comment yako hapo chini. Sasa suala zima ambalo linaweza kuwa ni gumzo kubwa kwelikweli kwa wapenda michezo ama kwa wapenda soka kote Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania, basi ni kuhusiana na sakata zima la mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye kwa miezi kadhaa amekuwa nje ya uwanja huku akiendelea kusubiri shauri lake kati ya mchezaji huyo Feitoto pamoja na kikosi ama uongozi wa wananchi Yanga, ambapo tumeweza kushuhudia tena hapo siku ya jana Feitoto ameweza kushuka mahakamani tena kwa ajili ya shauri lake la kuweza kuvunja mkataba na wananchi Yanga na kuwa mchezaji huru, na jambo hilo limekwenda kwa miezi mingi kwelikweli, huku makubaliano yakiwa ni TFF wameweza kusema ya kwamba mchezaji huyo bado ni mali halali ya wananchi Yanga na hivyo hana mamlaka ya kuondoka ndani ya kikosi cha wananchi Yanga bila makubaliano maalum na uongozi wa wananchi Yanga. Lakini Feitoto yeye anadai ya kwamba mkataba wake na wananchi umekwisha kumalizika na hivyo basi aweze kuachwa huru aende kule ambako anahitaji, la sivyo anaweza kununua mkataba na kuweza kuvunja moja kwa moja. Lakini pia wananchi Yanga wao bado wanadai kwamba Feitoto bado ni mchezaji wao halali, na hivyo maamuzi mazito ya TFF yaliyotolewa ni kwamba mchezaji huyo Feitoto aweze kukaa meza moja na wananchi waweze kumalizana, la sivyo aendelee kuwatumikia wananchi Yanga. Hakika huu ni moja ya msimamo ambao TFF wameweza kuonesha mara nyingi zaidi. Kila kesi ya Feitoto ikienda mahakamani, basi msimamo wa TFF ni kwamba mchezaji huyo aweze kumalizana na wananchi Yanga. Lakini pia Feitoto yeye hataki kuendelea kuwatumikia wananchi, ndicho kitu ambacho mpaka hivi sasa kina mvutano ama kina mgogoro mzito kwelikweli, ndicho kitu ambacho kinaendelea hivi sasa. Lakini jambo kubwa na jambo la busara ni mchezaji huyo kuweza kukaa meza moja na uongozi wa Yanga kuona ni namna gani wataweza kuvunja mkataba na sio kuondoka kiholela holela kama ambavyo anahitaji yeye. Na mpaka hivi sasa bado Tanzania na dunia nzima inajua kwamba Feitoto bado ni mchezaji halali wa wananchi Yanga na si vinginevyo. Na hata TFF pia maamuzi yao yalikuwa ni kwamba mchezaji huyo bado ni mali ya wananchi Yanga. Bana, nini maoni yako kutokana na hiki ambacho umekwenda kukisikia kuhusiana na sakata la mchezaji Feitoto? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi. Hii ni Anga TV.